Kiongozi wa chama cha Jubilee Daktari Fred Matiang'i anawahimiza viongozi wa kisiasa kuweka kando tofauti zao na kufanya kazi kwa pamoja ili kupata suluhisho la kudumu kwa changamoto zinazoikumba shule kote nchini. Akiongea wakati wa ibada ya kanisa katika kaunti ya Meru, Matiang'i alisema changamoto zinazowakumba wanafunzi, wazazi na wasimamizi wa shule zinahitaji kushughulikiwa kwa dharura.
Huku mjadala kuhusu rabsha zinazozuka shuleni ukiendelea kuchacha, baadhi ya viongozi wametoa wito wa mashauriano ya kina isiyoegemea upande wowote wa kisiasa kuhusu sekta ya elimu humu nchini, wakionya kwamba taifa hili linakabiliwa na taharuki ambayo huenda ikahujumu mustakabali wa kizazi kizima.
Because you see, we can keep pointing fingers at the government and blaming the government and saying this and saying that. We look like irresponsible people. Our children are suffering and we are spending time calling each other names, saying it's him who's wrong, it's her who has not done this, it's this one who has not done this.
Wakiongozwa na naibu kinara wa chama cha Jubilee Dr. Fred Matiang'i, viongozi hao waliwahimiza wanasiasa kuzika tofauti zao na kushirikiana pamoja katika hatua inayonuia kutafuta suluhu ya kudumu kwa changamoto zinazosibu sekta ya elimu kote nchini.
Safari hii tuweke sasa shida zetu kidogo kando na tofauti zetu kwa hii issue moja tu ya elimu ya watoto wetu. Tukae chini tuone vile tunaweza kuzungumza, and I hope the government will also be reasonable.
Aidha, walifichua kuwa wanapendekeza kuandaliwa kwa mashauriano jumuishi kuhusu sekta ya elimu wakati wa warsha ijayo ya viongozi wa upinzani, wakihoji kuwa suala hilo ni zaidi ya miegemeo ya kisiasa na kwamba linawaathiri watoto wengi humo nchini. Kiongozi huyo wa upinzani alionya kuwa iwapo suala hilo halitashughulikiwa ipasavyo, basi changamoto zinazoshuhudiwa sasa huenda zikahujumu taifa hili.
Sisi tunataka watoto waende shule, waendelee kusoma. And we must manage the sector responsibly. There are some solutions that I think, instead of looking like we are criticizing the government all the time, there are some solutions that are within reach. I would advise, I mean, this unsolicited, I don't have to advise the president, but if I was there myself.
Kwingineko, mwakilishi wa kaunti ya Vihiga Dr. Beatrice Adagala amewahimiza wakazi wa gatuzi hilo kuunga mkono utawala wa Rais Ruto katika juhudi za kuafiki maendeleo katika eneo hilo.
Tumesema Ruto na mama wa vijana wangu, mtashika vitambulisho, mmeshika, mtachukua kura. Sasa mnajua hiyo ndio. Oh, kijana amenionyesha. Kijana anasema ako kadi, ako na kadi.
Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.